Hapa tumekuja kuchora ramani ya pamoja kwa nchi zote tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Tuone tunaanza na mguu upi baada ya kuwa tumepata haya mashindano makubwa kabisa ya soka barani Afrika. Kwa hivyo tumekubaliana hapa jinsi ambavyo tutakwenda na tunaendelea kuzungumza, tujipange kwenye maeneo mbalimbali. Kitakachofuata baada ya hapo ni kila nchi kutekeleza kwenye maeneo ambayo inapaswa kutekeleza kwenye maeneo ya miundombinu, lakini na mahitaji mengine. Na miundombinu tunapozungumza, hatuzungumzi viwanja peke yake, tunazungumza viwanja, tunazungumza hoteli, tunazungumza huduma za matibabu na vitu vingine vingi. Lakini kikubwa zaidi ni namna gani pia tutakavyotumia fursa mbalimbali zinazokuja na AFCON kwa manufaa ya nchi zetu Tanzania, Kenya na Uganda. Kutakuwa na fursa nyingi kwa wafanyabiashara, fursa za utalii, lakini fursa za kutangaza uzuri wa nchi zetu. Kwa haya ni mambo muhimu na tunafurahi kwamba kwa sisi Tanzania bara na Zanzibar tumekuja tukiwa na utayari mkubwa na tayari tumeshawaeleza juu ya dhamira ya serikali kwa upande wa bara ya kuongeza ujenzi wa viwanja, kukarabati viwanja vingine, lakini upande wa Zanzibar uwanja wa Amani upo tayari, lakini uwanja wa Gombani na maeneo mengine ambako vitatumika kama viwanja vya mazoezi. Kwa hivyo jambo muhimu hapa lilikuwa ni hilo, kwanza tuone namna gani kwa pamoja tunaanza safari hii ya kuelekea 2027, na tukumbuke kwamba 2025 CAF watakuja kufanya ukaguzi kwenye nchi zetu. Sasa kuelekea huko kuna vitu lazima viwe viko tayari kabla. Furaha kubwa ni kwamba nchi zote tatu kuanzia kwenye ngazi ya waheshimiwa marais wetu wameonyesha utayari na kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wameshatangaza utayari wao wa kuhakikisha tunafanikiwa katika jambo hili. Kwa hivyo sisi upande wetu kule tuko tayari, lakini pia tumepata taarifa njema hapa kwamba hata upande wa Kenya Rais Ruto naye Mheshimiwa Rais Ruto ameagiza kwamba ujenzi uanze na wamekuja wametueleza hapa mpango walionao. Hali kadhalika Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kule Uganda naye ametoa maelekezo ya namna gani ambavyo tutakamilisha maandalizi ya kuelekea AFCON 2027. Kwa hiyo ni jambo la furaha. Baada ya hapa sasa kila mmoja anakwenda kukimbizana kukamilisha ya upande wake ili tuhakikishe kwamba tunakidhi vigezo vilivyowekwa na CAF.